Tu safar mera khuda hai tu hi meri manzil tere bina guzara.
Mke wangu.
Mume wangu.
Wewe unajua Muhindi wewe? Uko ndani kuna nasikia tata, unajua wewe hatari sana.
We usiniambie.
Sema ndio hivyo, wewe tatizo lako unapenda kukaa Bongo, wewe kwenu India kabisa.
Kweli?
Si nakwambia.
Eh, sauti ya kumtoa nyoka pangoni.
Umeona eh? Hatari nakwambia. Sasa mke wangu, mpaka sasa hivi wewe unafua tu. Eh?
Unajua baby, nilikuwa nimechoka.
Ah, umechoka wapi? Uko tu hapo unafua fua na vijimbo jimbo vyako vya Kihindi mpaka sasa hivi hujamaliza mke wangu. Eh?
Hapana, niambie.
Sasa mke wangu, mimi natoka sasa hivi naelekea kazini. Lakini nafikiri nitachelewa kurudi. Kwa hiyo mchana usiniwekee chakula.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Umeanza?
Naenda kazini, kuna kipengele fulani naenda kurekebisha, kwa hiyo nitachelewa kurudi mchana. Eh, kwa hiyo chakula cha mchana maliza kabisa, mimi kurudi usiku.
Basi sawa mume wangu, nimekuelewa.
Au sio? Mimi nakukubali hapo tu mke wangu, Muhindi wangu wa kusini.
Haya.
Mtu wa yaani wewe hatari ujue. Ah bwana, mimi natoka mke wangu.
Ah, poa mume wangu, bye.
Ah, bye.
Bye.
Mambo.
Mambo hiyo vipi? Hivi ni mara ngapi nikwambia kuwa mimi sikupendi? Ha?
Nini sasa? Mbona uko hivyo?
Mimi sikuhitaji.
Naomba nisikilize. Una sababu ya kuwa hivyo afu kuwa na hasira kiasi hicho. Kwa nini sasa?
Alafu mume wangu yumo ndani. Mume wangu.
Mimi naogopa. Na huko mimi nimepishana naye kule. Mimi kwa sababu mimi simjui, namjua. Ndio maana mimi muda huu niko hapa. Alafu ni mara ngapi unajua kuna kitu kibaya kama kurudia maneno.
Mimi ni mke wa mtu. Na wewe unalijua hilo fika.
Naelewa kama ni mke wa mtu ndio maana niko hapa.
Nikwambie mara ngapi mimi sikupendi, sikuhitaji. Mbona wewe ni mgumu kuelewa?
Naomba nisikilize. Una sababu ya kupanic. Sawa? Nisikilize japo kidogo tu. Naomba nipe kama dakika 5 tu. Kama kupenda ni dhambi, basi mimi nitakubali acha nizipate kwako. Lakini kama kupenda ni adhabu, basi mimi nitakubali niadhibu adhabu yote unahitaji wewe, ila tu nisikose penzi lako. Lakini naomba nikupe sifa zako. Najua hizo hujawahi kuzisikia kokote pale. Kuna uzuri wa asili uliozidi asali, usihitaji kuongeza ladha ya sukari. Na ndio maana naumisi sana nikiwa mbali. Natamani niwe karibu yako kama hivi.
Mimi naogopa. Mimi ni mke wa mtu eti.
Naelewa. Naelewa kama wewe ni mke wa mtu, lakini tayari mimi ni kipofu, mbele sioni. Hakuna kinachoangaza nuru za kwenye macho yangu zaidi ya uzuri wako. Hakuna. Naomba nipe nafasi. Wewe ni malkia na mimi ni mfalme. Hekalu langu liko pekee, hakuna malkia. Please, naomba ukave nafasi ya malkia. Uzuri wako ni hazina kwangu. Please, nakuomba nielewe japo kidogo tu.
Usinishike please.
Kama nitakuwa nimefanya makosa, usinihukumu mimi, zihukumu hisia zangu nilizofanya makosa kwa kupenda wewe. Please, kinachotoka mdomoni kimetoka kwenye moyo wangu, na nikisema nakupenda namaanisha nakupenda. Sisemi kwa bahati mbaya. Kidogo tu please.
Moyo wangu na hisia zangu, kila kitu kimetulia sasa.
Basi sawa, mimi nimekukubalia.
Kweli? Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Tunafanyaje nini? Kuhusu nini?
Si umeshanikubalia?
Yaani wewe kukubalia siku moja tu unataka tuende tukafanye mapenzi serious?
Naomba nielewe basi. Nashindwa kuzizuia hisia zangu kwa sababu yako. Hakuna mwingine wa kuzizuia hisia zangu isipokuwa ni wewe. Please, nakuomba. Usiendelee kuniumiza moyo wangu. Usiendelee kuzitesa hisia zangu. Nakuomba. Naomba nielewe kidogo tu.
Basi sawa.
Nakubali. Siko ni yako.